Okay, leo wanaume niko na nyie hapa. Moja ya kitu kikubwa, moja ya siri kubwa sana ambayo nataka muweze kuifahamu ni hii hapa. Hakikisha unamkojoza mwanamke kabla ya kumwingilia. Hakikisha mke wako anakojoa kwanza, anafika katika kilele kabla ya kumwingilia. So hii ni elimu ambayo ni ya muhimu sana kila mwanaume ambaye anatakiwa kuweza kuipata. Usiwe na haraka, usiwe na papara. Waswahili walishasema kwamba ndege ni wa kwako, kwa nini umweze kumshikia manati? Usiwe na haraka, jifunze kuweza kumkojoza mwanamke kabla hujamuingilia. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho nimekuwa nikifundisha kwa muda mrefu na nimekuwa nikiwaelezea, shida inayokuja ni maarifa pamoja na elimu. Kwa nini? Wanawake huwa wanasema ni mfano wa jiko la mkaa. Jiko la mkaa huwa linachukua muda mrefu sana kuweza kushika moto, lakini pindi linaposhika ni moja kwa moja. Sasa vivyo hivyo na wanawake ni kama jiko la mkaa, huwa hisia zao zinaanza polepole, lakini baadaye zinaenda zinaongezeka. Zinapofika katika kiwango cha juu sana, wewe mwanaume ndipo unamaliza. Unapomwandaa mwanamke kwa muda mrefu, unamsogeza katika kilele cha utamu ama kilele cha yeye kuweza kufika kileleni kwa 80%. Tunabaki na 20%. Hizi 20% ni sawasawa na dakika 2 mpaka 3. Kitaalamu mwanamke anaweza akafika kileleni kwa muda usiopungua dakika 7 mpaka 10. Naomba nirudie hili. Mwanamke anaweza akafika kileleni kwa muda wa dakika 7 mpaka 10, lakini akiandaliwa vizuri anaweza akatumia muda mfupi sana kuweza kufika kileleni. Hata dakika 7 haziwezi kufika, inaweza ikawa ndani ya dakika 2 ama 3. Kwa nini natokea hivyo? Ni pale utakapomwandaa kwa muda mrefu, ni pale utakapomfikisha kwa njia ya maandalizi. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Ni lazima ufahamu haya maeneo 12, namna ya kuweza kuyashughulikia, namna ya kuweza kumwandaa. Kila mwanamke hisia zake zinatofautiana. Kuna mwanamke ana hisia katika shingo, kuna mwanamke hisia zake zipo katika chuchu, lakini kuna eneo maalum ambalo kila mwanamke akichezewa vizuri, akinyonywa vizuri, akilambwa vizuri, anaweza akafika katika kilele cha ajabu mpaka wewe mwenyewe ukashangaa. Na eneo hilo sio jingine bali ni katika kisimi ama kinembe chake. Ni lazima mwanaume ufahamu namna gani ya kuweza kushughulika na hili eneo. Shida iliyopo, wanaume wengi wanatumia mikono. Usitumie mikono. Wanaume tumeumbiwa mikono ambayo ni migumu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe unahisi kama unavyosugua kile kisimi na mikono au na vidole unampatia raha, kumbe unampatia maumivu. Ni lazima ujue namna ya kuweza kushughulika na kisimi ama kinembe chake. Unafanyaje haya yote? Ni kwamba ni lazima uweze kupata elimu. Na katika hili naomba tutofautishe wale wanaume ambao mnakimbilia kuweka ulimi ukeni, ni kosa kubwa sana. Unapoweka ulimi kule, manake ni rahisi kuweza kupata maambukizi, ni rahisi kuweza kupata maradhi, ila ulimi unatumika katika eneo la kisimi ama kinembe. Kuna namna ya kuweza kukichezea kisimi ama kinembe cha mwanamke. Kwa hiyo ni vema sana uhakikishe unajifunza elimu hii. Lakini pointi ya kuweza kuzingatia katika somo hili la leo, mfikishe mke wako kwanza kabla ya kumwingilia. Mfikishe katika kilele kwanza kabla ya kumwingilia. Usiwe na haraka naye. Hakikisha amekojoa ikiwezekana hata mara 2 mpaka mara 3 ndipo uweze kumwingilia. Lakini pia uhakikishe muda mwingine mpaka aombe yeye mwenyewe kwamba sasa inatosha, ninaomba uingie, ninaomba uje juu yangu. Ni moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana. Usiwe na haraka naye. Mwanaume, naomba uweze kulizingatia hili. Kama hauna uelewa wa kutosha kuhusiana na elimu hii, njoo nikusaidie. Nina video maalum ambazo naweza nikakutumia, nina majarida maalum ambayo naweza nikakutumia. Gharama yake ni shilingi 15,000 tu.
Njoo nikusaidie uweze kupata maarifa haya. Naomba nirudie, gharama yake ni shilingi 15,000 tu. Utapata video, utapata majarida, lakini utapata plus na ushauri wa bure. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, utajifunza kwa kina sana. Hata kwa upande wa wanawake ni hivyo hivyo. Ni lazima ujifunze namna ya kuweza kumwandaa mume wako, namna ya kumsaidia mwanaume kwenda raundi nyingi sana. Katika chaneli yangu ya YouTube nimeshawahi kuelezea hapa namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia mwanaume kwenda raundi nyingi zaidi. Ukienda katika profile yangu itakupeleka moja kwa moja katika link yangu ya channel yangu ya YouTube. Kule na penyewe utajifunza mengi mengi zaidi. Siku ya leo chukua hili, hakikisha umemkojoza, hakikisha umemfikisha mke wako kabla hujamuingilia au kabla hujaanza kushiriki naye tendo. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie usiku mwema na Mungu akubariki.